Naam, barabara kabisa mpenzi mteule makala Zilizala Viwanjani. Ukituona tuko na rangi kijani kibichi na nyekundu, bila shaka ni ishara tosha kwamba hii leo ni siku ya wapendanao. Hivyo basi hii leo tufanye mambo kimapenzi mapenzi na wadau wa Zilizala Viwanjani. Nahodha si mwingine bali ni wako Hassan Juma, na kama ada sipo peke yangu bali na somo wangu Hassan Ali Kauleni. Somo, karibu bwana.
Nashukuru.
Mbona leo huja hizi rangi bwana?
Kwa wale ambao husubiri tarehe 14 kuadhimisha siku ya mapenzi wanavaa nyekundu, lakini kwa wale ambao kila siku ni mahaba tunavaa kikawaida tu.
Ni siku ya mapenzi eh. Kwa hivyo nitoe somo, nitoe, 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 nitoe.
Kwa mapenzi yake hapana. Kuna uzalendo, ni bendera hizi. Ni bendera, kuna uzalendo.
Kwema, lakini Radio Maisha mambo ya vipi?
Nashukuru. Tunafuatilia uchaguzi. Mambo yanaendelea tangu jana, wajumbe wanawasilisha stakabadhi. Nimekuwa uwanjani kule.
Somo kukoje huko? Wajua wewe na huko ndani bwana.
So far so good kwa lugha ya nyumbani.
Mambo so far so good. Watu wapelekeni mahakamani.
Jana ilikuwa zamu ya Pwani. Leo nimeona Marsabit, nimeona Mandera, Isiolo, Nyeri, mambo yanaendelea vizuri.
Naam, naam.
Alafu pia sasa tunafuatilia mechi za FKF weekend hii. Ligi kuu ya Uingereza inarejea baada ya mapumziko mafupi.
Wasema Leicester na Wolves.
Leicester na Wolves leo.
Wolves.
La Liga, Valencia, Atletico Madrid. Kwa hiyo mambo mengi yanafanyika, maandalizi ya riadha. Timu wa vijana wasiozidi miaka 20.
Somo, mbona sikukuwa na maandalizi ya Beyond Zero? Mama wa taifa bwana kule Karura.
Asikupata mwaliko. Walai mimi ngoja.
Manake ndio maana tumvaa hivi somo. Siko sababu ya Valentine bwana.
Na mimi sikupata mwaliko.
Ilikuwa ni mwaliko ile wa mama wa taifa.
Wateule wachache. Sio kila mtu. Sio kila mtu.
The chosen few.
The chosen few. Lakini najua pia hutokosa habari kuhusiana na hayo maandalizi ya riadha za mama wa taifa.
Alhamdulillah, mimi mmoja wao bwana. Bila shaka, bila shaka.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, pia tutangamana na Ahmed Bahaj ambaye amekita kambi katika shule ya Makini. Maanake leo ameenda kuogelea. Sijui kama ataogelea ama tazama huyu Ahmed Bahaj. Lakini mitandaoni hii leo mpenzi mtazamaji, kauli ambayo inafungamana na ligi ya Uingereza. Basi nakuuliza, timu gani nne ambazo zitamaliza katika mabano ya timu nne bora? Timu gani nne ambazo zitamaliza katika mabano ya timu nne bora ligi ya Uingereza? Maanake yule anayemaliza katika ligi katika mabano ya timu nne bora huingia katika klabu bingwa bara Ulaya. Sema nasi, sisi tupo Twitter. Somo anwani yako @AliKauleni, Bahaj ni @BahajAhmed, mimi ni @HassanJuma.
At Ali Kauleni.
Tupate kimbwanga cha ati
Ani ngapi? Ani ngapi Jumaa? Juma.
namwachia mtazamaji bwana. Tupate kimbwanga cha siku. Na tuchukue taarifa kuwa hapo kocha wa timu ya taifa ya mchezo wa ndondi Benjamin Musa ametaja kikosi cha mabondia 13 watakaowakilisha Kenya katika michuano ya kufuzu kwa mashindano ya Olimpiki. Jumla ya mabondia watano wametemwa kutoka katika kikosi hicho ambacho sasa kinajumuisha wanaume 8 na kina dada watano kwa ajili ya michuano hiyo ya tarehe 20 hadi 28 mwezi huu jijini Dakar nchini Senegal.
We want to see if we can rise back so that we can have a team in the Premier League, just like we used to have during the year 2001, 2002, when we used to have Mafuko Bombers. There's a lot of fan base, big fan base in Meru. You know, people come all the way from Chogoria, from Maua, from Tharaka, from Isiolo, Nyeri. So
Na mtuwie radhi manake tumekimbia mbia mbele sana tu, ni picha hizo za FKF, uchaguzi ule wa shirikisho la soka nchini. Manake hii leo wagombeaji wanaendelea kupeleka stakabadhi zao kwa afisi kuu za FKF ambazo zipo katika maeneo ya Kasarani, afisi zile za Goal Project. Tuwe radhi manake ni mkanganyiko tu, lakini hapajaharibika neno. Naam, tuchukue ndondi au sio mwelekezi wangu?
Naam, tulikuwa tunasema kwamba mabondia 13 watawakilisha taifa katika michuano ya kufuzu kwa Olimpiki. Basi tusikize basi kocha huyo wa kikosi hicho ambaye amekuwa akikinoa kikosi hicho kule maeneo ya Nanyuki.
Rise back so that we can have a team in the Premier League, just like we used to have during the year 2001, 2002, when we used to have Mafuko Bombers. There's a lot of fan base, big fan base in Meru. You know, people come all the way from Chogoria, from Maua, from Tharaka, from Isiolo, Nyeri. So the next 4 years, I'll try to make sure that I mobilize all my resources, I mobilize all the Meru people to make sure at least we have a team, if not in the Premier League, at least in the National Super League.
We were very disappointed at
Somo, huu uchaguzi wa FKF bwana, yani hii kanda yajirudia tu yajirudia tu yajirudia.
Nafikiri mwelekezi nani?
Ni Kipusa nafikiri.
Oh, kwa hiyo umemnyima kwenda Valentine ama ni Men's Conference? Hana raha na wewe.
Hana raha kabisa, sema hasa ni kwenda men's conference.
Love.
Unasemaje kuhusiana na uchaguzi?
Naam, kama unavyosikia nafikiri wajumbe wa Meru, nilikuwa kule maeneo ya Nyeri, niliwaona Kati, Samburu, Isiolo, Mandera walitangulia kufika asubuhi sana. Nafikiri siku ya pili tangu wajumbe wameanza kuwasilisha stakabadhi zao baada ya jana Pwani. Nimeona wakilishi kina Lilian Kazungu kutoka Kilifi.
Naam.
Kwa hiyo mambo yamekwenda uzuri mpaka sasa na ni zoezi litaendelea mpaka siku ya Jumanne.
Somo, zoezi hili lilikuwa lifanyike awali, ni marudio tu.
Naam. Naam, marudio.
Body language kwa kizungu. Mambo yakoje kule?
Naweza nikasema Hasani kwamba pana kibaridi fulani. Kwa sababu gani? Wajua aliyeumwa na nyoka akiona unyasi ushtuka.
Bana.
Kwa sababu gani? Marudio, jambo la kwanza.
Naam.
Na mbali na haya marudio bado sema sema nyingi zipo. Unawasikia. Na ajabu ni kwamba wajumbe wenyewe waliidhinisha stakabadhi na sheria zile za uchaguzi. Sasa naweza nikasema kwamba hicho kibaridi kinatokana na nini? Naweza nikawa leo tuseme mimi ni mjumbe kutoka Lamu, naingia basi kuja Nairobi kuwasilisha stakabadhi, wewe unanipigia simu, naambia usijali bwana, uchaguzi haupo. Ushapata, ndicho kibaridi ninachokizungumzia. Lakini alivyosema mwenyekiti Kenti Tikolo hapo jana, mambo yameanza na yamekwenda kwa uzuri mpaka sasa.
Kenti Tikolo, naam, naam.
Na uzuri ni kwamba hawa wanawasilisha wanakuanzia jana mpaka Jumanne wiki ijayo. Na kisha baada hapo wakishangalia vilabu na wawasilishaji, kuna nafasi ya kukata rufaa na kusikilizwa. Kwa hiyo tuna imani mambo yatakwenda uzuri Hasani.
Mambo si mabaya.
Tuna imani, lakini hutokosa kusikia vizingiti hapa na pale bwana.
Mambo ya kawaida. Bwana. Mambo ya kawaida au sio?
Na katiba inaruhusu. Wajua ni kama ilivyo, si kila mmoja anaweza tu akaimba BBI, kuna wale wanaopinga. Na
Tena mwelekezi wangu tuipate hiyo taarifa ya ndondi kama ipo tayari. Taarifa ya ndondi hiyo, timu inaelekea Senegal.
Huko Senegal tumekuwa na training program nzuri na makocha hapa, na matarajio yangu kwenda huko Senegal na kuweza kushinda medal na kuweza qualify katika mchezo wa Olimpiki.
So far training iko poa, so matarajio yangu ni kwamba niweze kuweza ku qualify. So nafanya the best I can, nafanya bidii zaidi niweze kupata hiyo tikiti.
Kulingana na mazoezi yangu ya this time, naona mpaka sasa hii ni game nataka tu, unaona. Ni game nataka. Na maomo opponent wa mine naenda kupata nao game. Kama opponent naye Morocco, unajua sasa nani kamshinda first round huko Congo. Sasa ilikuwa tu mambo ya home hiyo kidogo. Usipopiga mtu knockout labda ushindi inaenda pande nyingine, lakini sasa tusahau hiyo hiyo tushapita. Tunaenda kutana kwa game kubwa hii, unajua ni kwenda kukata ticket.
Wamekuwa what I would say neck to neck katika mazoezi.
Naam, tuelekea hadi maeneo ya Karura ambapo mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta hii leo ameongoza mbio za mita 100 kwa wanaume kama maandalizi ya mbio za Beyond Zero zitakazoandaliwa tarehe 8 mwezi Machi. Mbio hizo zilizoandaliwa katika msitu wa Karura zililenga kuwachochea wanaume kujihusisha na masala yanayowaathiri wanawake katika jamii.
8, 9.
Naam, Somo, japo huku alikwa katika maandalizi ya Beyond Zero.
Naam. Naweza nikasema jambo moja.
Naam.
Mama hapewi heshima zake. Unamuona pale ni inaonekana mazoezi anafanya yeye, na ni aibu sana kwa baadhi ya Kwa baadhi ya waandishi wa habari za michezo kutolewa kijasho na mama wa taifa.
Alitoa kijasho asubuhi.
Hilo la kwanza. La pili, ni mchakato mzuri sana.
Naam.
Beyond Zero, kampeni nzima ile mwaka jana tu kuwa nayo, na naweza nikasema pia imeandaliwa siku nzuri, tarehe 14. Siku kubwa kama hii na mada Yani kichocheo tu, manake uzinduzi rasmi Machi tarehe 8.
Wajua ilikuwa ni maandalizi tu. Kichocheo cha Machi tarehe 8. Naam.
Na unaona ni kwa nini umesema kuwamotisha wanaume pia kushiriki katika shughuli kama hizi, ikiwa ni tarehe 14, baadhi walikuwa men's conference, hapa ndipo walipokuwa.
Ama First Lady alikuwa anatutoa sisi ambao tulikuwa tunaenda men's conference, ndio tu maandalizi haya.
Sasa angekuja na nani pia?
Mzee ndiye alikuwa ameenda men's conference. Mpenzi mtazamaji, mitandaoni tutakuuliza kauli ambayo inafungamana na ligi ya Uingereza. Basi tutakuuliza, manake ligi hiyo ni kana kwamba ishatwaliwa na Reds Liverpool, na kuuliza basi mitandaoni, je, ni timu gani nne ambazo zitamaliza katika, je, ni timu gani katika ligi ya Uingereza zitamaliza ligi hiyo ndani ya mabano ya nne bora mwisho wa msimu? Je, timu gani katika ligi ya Uingereza zitamaliza ligi hiyo ndani ya mabano ya nne bora mwisho wa msimu? Sema nasi, mimi nipo Twitter @HassanJuma, Somo ni @AliKauleni, Bahaj ni @BahajAhmed. Makala kwa kawaida ni Alama Reli ZILIZALA VIWANJANI. Sicheze mbale.